Katika bezi ya mada ya siku ya leo kwamba Yesu ni Mungu, huyu mtoto aliyetolewa ni nani?
Aliyetolewa na kwamba Mungu alimtoa mwana. Sasa huyu mwana ndiye nani?
Naam.
Si ndio swali? Haya, sasa asante.
Maana Mungu ndiye Yesu.
Sasa kuna Mungu aliyetoa huyu mwana. Sasa tumuulize huyu mwana ambaye Mungu wewe ulitoa ni nani? Maana Mungu mwenyewe atajisemea mwenyewe.
Pointi ya pili, Nabii Isa kwa imani yetu ni mtume, na yeye alisema mwenyewe, alitamka inni rasulullahi ilaykum. Pointi ya tatu, kaondoa zile hoja alizoziweka mchungaji. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mada tu. Mchungaji hapa ndui kafundisha, kaanzia kwenye kuamka. Alhamdulillahi alladhi radiya al-islam liibadihi dina wa nasaba al-adillata ala uluhiyatihi wa bayyanahu tabayyina wa kafa bi rabbika hadiyan wa mu'ina lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa kabbirhu takbira yu'ti wa yamna yasilu wa yaqa yakhfidhu wa yarfa la sharika lahu fi mulki wala nidda lahu fi hukmi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara wallahi ma khalaqa al-ilahu wala dara khalqan yura ka Muhammadin au Ahmadin baina al-wara. Nabiyyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa iqdama Daud wa 'azamata Sulaiman wa basatata Yahya wa rahmata Isa fabalagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala nabiyyina wa ala alihi wa ashabihi man ikhtara nahjahum ila yawmiddin, amma ba'd. Ama kwa hakika shukrani za dhati zinamstahiki yeye Allah, Mola wetu, muumba wetu. Allah ambaye kwamba hajazaa wala hajazaliwa wala hana mfano yote wala hakuna kinachofanana na yeye Mwenyezi Mungu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Na sina budi kumtakia sala na salamu na maamkuzi zimwendee kipenzi wetu, kipenzi wa Mola, mtume wa ulimwengu mzima, kiongozi wa zama hizi za teknolojia na sayansi, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume wa watu wote, mpaka na mchungaji hapa Muhammad ndiyo mtume wake. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaofuatilia ulimwengu wa Kiislamu, kipindi yetu hii ambayo kwamba wengi wanapenda, kipindi ya mjadala, leo tunawaletea mada yenye inwani, je, Yesu ni Mungu? Kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu ndugu zetu wamemchukua Mungu kama Mungu, hawa SDA. Kuna na wengine ndugu zetu katika ubinadamu, kwa sababu hawa
Mpaka Wakatoliki
wanasema ni mwana, lakini wakirudi katika utatu bado anakuwa Mungu, na hawa wanasema ni Mungu. Na kuna
wanasema Maria ya mtakatifu mama ya Mungu.
mama wa Mungu. Nasema wakirudi katika utatu wanamfanya Mungu, lakini kuna wakati tena wanamfanya mwana.
Naam.
Kwa hiyo kwa ujumla wote wanaamini kama ni Mungu, japo Jehovah Witness kidogo wanazungusha, lakini hawa wanaamini ni Mungu, SDA.
Kweli. Na pia unajua Dr. Gerson anaamini kuwa ni Mungu na sijui yuko wapi leo.
Leo mchungaji Gerishon Mesaya alipata hapa kichapo ya elimu. Ukisikia kichapo sio, alipata kichapo ya elimu na mpaka sasa ametoa udhuru na yeye ameingia mitini. Hii kikao sio kikao ya kawaida. Alikuwa akijifanya ni Mesaya anaweka watu sawa, lakini ameingia mitini. Leo tutakuwa na mchungaji hapa. Yeye anaamini Yesu ni Mungu. Na ukirudi ukianza kumhojihoji, oh, anaamini ndio alizaliwa, alipitia njia ambayo kwamba watu wanapitia, alibebwa, alitahiriwa kwa mujibu wa Biblia, alitahiriwa, ndio imani.
Kabisa kabisa. Hayo ni yako.
Lakini ukirudi katika imani yenyewe
Anakuambia hayo ni yako, ina maana yeye amekita mizizi kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
ndio Mungu.
Mada ya leo, Yesu Mungu. Si kama alitairiwa sijui.
Je, Yesu tutajua mwisho ndio tutahitimisha. Kwa hiyo wewe utatetea hapa tu huyu mtoto wa Mariam aliyezaliwa, ambaye kwamba sisi tunaamini ni mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sio chochote isipokuwa ni mtume tu. Na Mungu anasema Isa na mama yake wa ummuhu kana yakulani ta'am, walikuwa wanakula chakula kama wengine tu na wanaenda choo. Sasa Sheikh Farsi anauliza hapo, je, waungu gani hao wanaokula na kwenda choo? Kwa hiyo tutajadili leo, je, Yesu ni Mungu? Nisitumie muda mrefu, na kwanza nataka uangalie kamera pale kwa sauti, uwaeleze Waislamu Wewe ni nani? Wadhifa wako na kazi yako. Na je, una imani na hii mada utaweza?
Asante.
Dakika moja waeleze Waislamu.
Asante. Jina langu naitwa Munene Ndui ama Pastor Munene Ndui, na ni mchungaji kutoka pande za Mwea. Naendeleza kazi ya Injili kuwafundisha Waislamu na wasiokuwa na dini, watu wote, ili wamjue Kristo Yesu kama Mungu wa kweli na wa pekee aliyejaa wokovu na uzima wa milele. Kwa hivyo ni kwamba Yesu Kristo ni Mungu kwa wote, hata wanaomkataa bado itabidi leo wakubali kwamba Yesu ni Mungu na anawahitaji ili awaokoe, awapatie uzima wa milele. Kwa hivyo niko hapa kudhihirisha kwa maandiko matakatifu, si kwa porojo za ama kwa akili za mwanadamu, maana nitatumia Biblia na maandiko ya Mwenyezi Mungu kudhibitisha madai hayo kwamba Yesu si mwanadamu, Yesu si mwana wa Mariamu, bali Yesu ni Mungu mwenyewe.
Huyo ndio mchungaji tutakuwa naye hapa. Sio mchungaji bandia, sio mtu tu tumemrokota barabarani, ni mtu na wadhifa wake na kanisa yake na wafuasi wake katika mji wa Mwea ama kijiji ya Mwea ama kitongoji ya Mwea, vile utaita. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba ana wadhifa, kanisa na wafuasi. Anasema leo atatudhihirishia Yesu na kututhibitishia Yesu ni Mungu. We keti hapo usubiri. Sheikh Yusuf Wambogo nafikiri mnamjua, ni muhadhiri, na hebu tueleze, una imani na mada
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwanza kama Muislamu, hiyo ni kufuru. Kufuru kabisa.
iliyopitiliza?
Tena imepita kiasi. Na kwa lugha nyingine ya nyumbani tunasema ni kurumaga, hii ni kama matusi. So hii mada mimi kwanza sana naona ni matusi kabisa. Kwa sababu kama alivyouliza Falsi, waungu gani wanakula chakula na kwenda choo? So kwa imani yangu Nabii Isa ama Mtume Isa na mheshimu, ni mtume ambaye ni katika mitume kwa Uislamu. Na katika nguzo ya imani moja yetu sisi Waislamu ni kuamini manabii wa Mungu. So namuamini Yesu, namuheshimu, nampenda.
Tunampenda, tunamkubali.
So ninapokanusha kwamba sio Mungu, sio kwamba ni shuki, ni kwamba ni matusi, kwa sababu haiwezekani Mungu akule chakula na kwenda show. But mimi sina ya kusema mengi, tamsikiliza mchungaji kwa sababu kaleta hii mada, kaleta hoja, akasema kwamba ni Mungu na hapiga huwa ni Mungu. So tutaweza kujua zaidi katika maendelezo ya kipindi. Nadhani baada ya mada kutakuwa pia na kuulizana pia, ningependa nifahamu zaidi vipi Yesu atakuwa Mungu. So kwako mwenyekiti, ili tuendeleze mada ya siku ya leo.
Kwa hiyo hapa ni imani na hapa ni kufuru. Na hata mimi mwenyekiti hapa naona kama kufuru kufuru tu.
Lazima uone.
Naona kama kufuru, lakini mimi mwenyewe nasubiri leo nisikie, kwa sababu kwanza nianze katika hii kazi ya da'wa mpaka leo sijapata mchungaji akanithibitishia Yesu ni Mungu.
Naam.
Sasa leo labda mtumishi amekuja na roho mtakavitu ama ni mtakatifu.
Leo na bahati. Leo na bahati. Takatifu.
Akupa dakika 7.
7.
Dakika 7, simamisha mada. Hebu wathibitishie. Mpaka Waislamu hapo wanajua kwa kamera wanasubiri wasikie Yesu ni Mungu. Karibu sana mtumishi.
Asante. 7 kidogo, lakini nitazitumia tu hivyo hivyo.
Naam.
Ni kwamba tunapozungumza kwamba Yesu ni Mungu, si kwamba tulirithi haya mambo ama tulitoa haya mambo kwa fikra zetu, lakini ni kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mungu, na msingi ule tunaopata kwa mitume waliotanguliza dini ya kweli, waliotanguliza habari hizi wakatufikisha.
Naam.
Kuna mitume na manabii wote tangia Adamu kuja manabii wote mpaka Musa na Daudi na wengine. Ili tuwe on the safe side, lazima tujue hii imani tulitoa wapi. Maana kitabu cha Waefeso 2:20 Mungu anatuambia maneno haya: tumejengwa katika shina la mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa ndiwe jiwe kuu la pembeni. Hiyo ni Waefeso 2:20, hatutasoma kwa ajili ya muda. Lakini kwa hivyo kwanza tunachunguza imani hii, kwa sababu Waislamu wamesema kwamba ni kufuru kusema kwamba Yesu ni Mungu. Basi waliokufuru mwanzo tujue ni akina nani. Maana manabii walipoanza kuongea kuhusu huyu Yesu, walipoanza kutabiri kwamba atakuja duniani, walitumia maneno gani? Kisha walimuona huyu Yesu akija kama nani? Alikuja kama Mariamu, kama mtoto wa Mariamu, ama kama mwana wa Adamu? Je, sasa tuulize manabii, huyu aliyetabiriwa kwamba atakuja duniani, ushahidi wao manabii kwanza walimuona kama nani? Kitabu cha Zakaria Zakaria 2 mstari wa 13. Kwanza Zakaria alinanukuu maneno halisi kwamba alimuona akijiandaa kutoka mbinguni kuja duniani. Anasemaje? Kitabu cha Zakaria 2:13.
Zakaria
Zakaria anatufungua macho kwamba walitabiri, walimuona Yesu akijiandaa ama Mungu akijiandaa kutoka mbinguni kuja duniani. Sasa tumuulize nabii Zakaria, maana tunatafuta ushahidi wa manabii na kisha ushahidi wa mitume ili tuweze kukita mizizi katika imani, tujue je, Yesu ni nani? Soma.
inasema, nyamazeni nyinyi nyote wenye mwili mbele za Bwana, kwa maana ameamuka.
Naam. Naam. Aha. Mbele za Bwana, Bwana amefanya nini?
Ameamuka.
Ameamka, kisha amefanya nini?
Hatari. Na kutoka katika maskani yake takatifu.
Naam. Zakaria anasema kwamba sasa nyamazeni jamani Waislamu, nyamazeni. Kwa sababu nini? Bwana ameamka na ametoka mahali pake patakatifu.
Alikuwa amelala.
Sasa huyu Bwana kwanza tumtambue ni nani? Yeremia 10 mstari wa 10. Bwana ni nani ambaye sasa ameamka, anatoka maskani yake, anaanza kutembea. Sasa tujue anatembea wapi. Msomaji?
Yeremia, Mungu wa kweli.
Yeremia 10. Asante. Kwa hivyo Zakaria anapotuambia Bwana ameamka ni kwamba si Bwana Yusufu, bali ni Mungu wa kweli ameamka, anatoka katika maskani yake takatifu, anaelekea wapi? Katika kitabu cha Mika 1 mstari wa 2.
Mika. Haya.
Mika atuambia sasa safari imeanza. Sasa Mika, wewe ulionaje Mika? Anaenda wapi huyo?
Mika ngapi?
1:2.
Oh,
Pia anashuhudia, maana anatoa ushahidi tu. Na Muislamu akija hapa pia tupatie ushahidi, asiegemee tu kwa Nabii Muhammad ambaye pia tunamshuku huenda hakukubaliana na manabii wengine. Mika anasemaje?
Mika 1:2.
Naam.
Sikilizeni enyi watu wa kabila zote.
Sasa sikiza kwa makini. Watu wa makabila zote. Sasa hapa ina wewe Mwarabu, wewe Mmeru kama wengine hapa. Sikizeni enyi nyote wa kabila zote. Endelea.
Sikiliza dunia na vyote vilivyomo.
Naam. Aha, na vyote vilivyomo.
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Kweli. Yeye Bwana ambaye ni Mungu ametoka katika hekalo lake takatifu ambalo liko mbinguni. Endelea.
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahala pake,
Bwana anakuja. Yaani Mungu sasa anatabiri kwamba anakuja akitoka mahali pake.
naye atashuka na kupakanyaga mahala pa dunia palipo inuka.
Asante. Kwa hivyo anashuka na atapakanyaga mahali hapa dunia palipo.
Inuka.
Sasa hapo mahali na wapi? Mika 5:2.
Mika
Tujue alikanyaga wapi mwanzo. Aliposhuka sasa kutoka mbinguni anakanyaga wapi huyu Bwana ambaye ni Mungu?
5:2 inasema, bali wewe Bethlehemu uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda.
Mstari wa 2 nasemaje? Efrata. Wewe utapotosha wewe, soma andiko lenyewe.
Ndio hivyo hivyo. Bali wewe Bethlehemu Efrata uliyo mdogo.
Inasema Biblia, pastor, iko kwa kichwa.
Isome.
Bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe
Naam. Kweli. Kutoka kwako Bethlehemu,
atanitoka mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
kweli, ambaye tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa hivyo achana nayo kwamba huyu atakayetokea Yerusalemu ni ambaye anatoka mbinguni, sasa ameonekana Yerusalemu, ataonekana Bethlehemu, mji mdogo sana katika miji ya Yuda.
Kwa sababu hiyo
Ni kwamba ni Bwana mwenyewe ameshuka. Nabii amesema atakanyaga mahala pa dunia, tumeambiwa ni Bethlehemu. Kwa hivyo ndio maana tunasoma katika Biblia inatuthibitishia kwamba Yesu kazaliwa Bethlehemu. Sasa nabii hawa wawili wamethibitisha kwamba yeye anayekuja ni Mungu. Je, Isaya ulionaje? 9:6.
inasema 9:6
Yu Isaya unasema huyu ni nani huyu anayekuja?
inasema, kwa maana tumepewa mtoto. 9:6 kitabu na nasoma inasema 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
9:6. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Kweli? Naam. Sasa huyu mtoto ataitwaje?
Mshauri wa Ajabu.
Sasa sikiza usikie kama kuna lugha ataitwa, kuna jina ataitwa mtoto wa Mariamu kama wanavyomuita Waislamu. Maana hiyo ni kufuru, na hiyo pia ni kumdhalilisha Mwenyezi Mungu. Ataitwa jina la kwanza mshauri mkuu, si ndio?
Ataitwa Mshauri wa Ajabu.
Mshauri wa ajabu,
Inazidi kusema Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, sio Mungu ndogo, lakini ni Mungu mwenye nguvu. Hao ni manabii.
Baba wa milele,
Achana nayo. Baba wa milele, mambo majina mazuri mazuri ambayo hawezi akapewa
Mfalme wa ajabu.
Ya.
mwenyekiti, hawezi akapewa Bwana Yusufu, maana hayo ni majina matukufu ya Mwenyezi Mungu peke yake. Huwezi kuitwa Mungu wa milele, Baba wa milele, huwezi kuitwa Mungu mwenye nguvu. Hayo ni majina ya Mungu mwenyewe. Mtoto anayetabiriwa na Isaya atapewa hayo majina ikiwa na maana huyo ni Mungu kama alivyodhihirisha ya manabii wengine. Kwa hivyo manabii hawana shida kwamba Yesu ni Mungu, wanamtambua hivyo. Sasa je, kwa sababu Mungu ametuambia tunasimama katika msingi wa mitume na manabii. Sasa mitume wa Yesu, maana sasa Yesu ashakuja, anakaa sasa amepata wanafunzi. Yesu sasa anawafunulia, anawafundisha yeye ni nani. 19 13 13 kitabu cha Yohana. Yesu maneno yake mwenyewe anasema yeye ni nani? Msomaji?
Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Ndio hiyo.
nanyi mwanena vyema, maana hivyo ndivyo nilivyo.
Sasa si usome. Unajua wanaokusikiza ni wasome, wataona kama unafanya porojo.
Yohana ndivyo hivyo mchungaji, Biblia nakwambia tuliisoma zamani.
Haya.
Inasema 13:13 Yohana, nimsomee mchungaji asione kama ni mazigaumbwe hapa. Inasema 13, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, ndio?
nanyi mwanena vyema.
Yesu hakuwaambia mnafanya vibaya kuniita Bwana, maana Bwana ni Mungu wa kweli kama alivyosema Yeremia 10:10. Lakini Yesu anawaambia hivyo ndivyo nilivyo, kwamba mimi ni mwalimu kisha mimi ni Bwana. Yesu anakubali kwamba yeye ni Bwana ama yeye ni Mungu, maana Bwana tumeona ni Mungu. Sasa Yesu mwenyewe anaitwa direct na mwanafunzi wake. Baada ya kumfundisha hayo, kitabu cha Yohana 26 sorry 20:27, anza hapo.
Yohana 20
20:27. Je, hawa wanafunzi walielewaje ama walianza kumwashiria Yesu kama nani? Walimuita mwana wa Mariamu ama walimuita Mungu?
20:27 nimefika.
Naam.
Inasema, kisha akamwambia Tomaso,
Yesu mwenyewe sasa amewatokea wanafunzi wake akamwambia Tomaso maneno gani?
lete hapa kidole chako,
Lete vidole vya kidole chako.
uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie.
Kweli? Naam. Kweli. Naam.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu,
Tomaso anajibu Yesu anamwambiaje?
Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Yesu akamwambia,
Yesu sasa sikiza, Yesu alimrekebisha akamwambia, jamani wewe usiniite Mungu. Alimrekebisha Tomaso ama anamwambiaje?
wewe kwa kuwa umeniona
Sasa hivi jamani, ndio umeniona, ndio umesadiki, umechelewa jamani.
umesadiki.
Tomaso umechelewa kuamini haya. Maana leo ndio nakubali kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Bwana, kwa sababu umeona nimefufuka.
Kuna dakika moja.
Dakika moja. Sasa tumeona manabii na mitume hawana shida. Je, Qur'ani inatufundishaje? Kitabu cha Suratul Imran 3:39. Kwa mujibu
3:39, mchungaji mwisho ameingia kwa Qurani.
wa Muhammad, huyu Yesu ni nani haswa? Ni mwanadamu kama Muhammad ama ataitwa nani kwa mujibu kwa lafzi ya Qur'ani?
Inasema 3:39 Al-Karim, tasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
39. Dakika ni moja ndio.
Mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto, umuite Yahya,
Kweli? Tumuite Yahya. Pale ni utabiri Yohana ambao unapatiwa Zakaria baba yake Yohana kwamba atamzaa mtoto amuite Yahya ambaye ni Yohana. Endelea.
atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu,
Kumbe Yohana anamtangulia mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu.
naye ni Nabii Isa,
Naye ni nabii nani? Isa ama Yesu.
na atakuwa Bwana kabisa, Bwana kabisa,
Atakuwa nani? Si bwana wa kawaida kama hawa mabwana hapa.
na mtawa,
Atakuwa ni bwana, atakuwa ni bwana kabisa.
na mtawa.
Hiyo ni yako.
Andiko linamaliza na nabii.
Haya, maliza. Atakuwa sasa
Unajua nataka hapo bwana kabisa. Huyu ni huyu ndio kile.
mada yangu ilikuwa ni hapo bwana kabisa, ndio kuna kii.
Asiteremke kwa nabii.
Sasa ukienda kwa pointi zingine huko tutaingia pia.
Oh, huyo ni mtumishi mchungaji Ndui. Kafundisha kwa imani yake. Yeye alianza na mada yake sehemu Mungu anaamka, anatoka katika hekalu anakuja.
Anatoka.
Kwa hiyo akuja kwenye Isaya 6:9, kwa maana tumepewa mtoto.
Mwanamume.
Tena kanibipu hapa bwana mwenyekiti.
Mtoto tena. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo mnakaa pale, ndio ikawafundisha Mungu wake ni mtoto tena mwanaume. Kwa hiyo mjue Mungu wa Ndui hapa ambaye kwamba amewafundisha hapa.
Mwenyekiti, usiegemee.
Ndio hiyo, hapana, ndio hapana, ndio hiyo, ndio nazungumza ile mapoint, ile mapoint.
Kuwa tu neutral. Kuwa tu neutral.
Isaya 6:9.
Tena kanibipu kasema kwamba Yesu si mwanadamu kama Muhammadi.
Ni kweli.
Hiyo ni kunibipu.
Ndio hiyo. Kwa hiyo amefundisha hivyo, tumemuelewa, ndio point zake. Mungu, mtoto tena mwanaume. Na point ya tatu akatoa aya ya Qur'ani, lakini hakutaka iteremke mpaka chini. Pale wa sayyidan wa nabiyan wa hasuran.
Utateremsha wakati wako. Atakuja kuteremsha.
Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin.
Atakuja kuendeleza huko kwingine.
Anateremsha. Kwa hiyo usiteremke kwa chini, bakia hapo wa sayyidan.
Atateremsha.
Ni bwana kabisa.
Wanabia ntufute.
Kwa hiyo huyo ni mchungaji. Amechukua dakika 7. Ndampa na Sheikh Yusufu dakika 7. Unamwona mchungaji namna alivyozungumza na imani yetu sisi kama Waislamu.
Naam.
Kwanza hatujadili Allah iko kando kabisa Mola wetu. Huyu mtume ambaye kwamba ni katika mitume watano, tunamwamini kama nani? Waeleze na Wakristo pale na Waislamu wanasikiza inshallah. Dakika 7 karibu.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu Waislamu na ndugu wengine wa Kristo na wasiokuwa na dini, wapenzi wa Lolwe TV, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama mada iliyoko hapa juu ya meza siku ya leo tunajadili hapa na mchungaji Dui ni kuhusiana na uungu wa Yesu. Je, Yesu ni Mungu au la? Mimi kidogo kwanza kwa dakika chache nataka ni base katika imani yangu kama Muislamu kuhusiana na huyu Yesu. Kwanza maneno kutoka kwa kinywa tohara, kutoka katika kinywa chake Yesu mwenyewe katika sura ya 61:6 inasema, wa idhkala Isa ibn Maryam, kumbukeni aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam, ya bani Israila, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum. Tena hiyo ni short and clear, bwana mwenyekiti. Anazungumza Yesu mwenyewe ndani ya Qur'ani.
Naam.
Anawaeleza wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Anajiadress kama nabii
Kwa hiyo Qur'an inatosha aya moja tu, techno knockout.
kabisa. Hiyo inaitwa knockout. Yeye mwenyewe na ndio mimi japokuwa hatujaingia wakati wa libato, ni kwamba nilisubiri pengine katika mada ya mchungaji atoe andiko. Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu, kama anavyosema ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum.
Unajua ikipatikana kama hata mimi mwenyekiti naenda.
So kwa Uislamu hakuna shaka. Ukirudi ndani ya Qur'ani, Allah anasema laqad kafara alladhina qalu, wamekwisha kufuru. Na ndio nilisema ni kufuru, sio mimi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Anasema wamekwisha kukufuru. Ni matusi, ni kufuru, ni kumkanusha Mungu wa kweli. Wanaosema inna Allaha huwa almasihu Isa ibn Maryam, wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ni Masihi Yesu mwana wa Maryam, ni matusi bana. Hali ya kuwa Masihi mwenyewe alisema ndani ya Qur'an, alisema hiyo ni 5:72, alisema ya bani, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Alizungumza haya maneno. Ukitaka kujua alizungumza wapi, Yohana 20:17 anamwambia Mariamu Magdalena, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Alafu la kusitikisha sana ni kwamba katika hoja na dalili za mchungaji ni kwamba Yesu sio mwanadamu kama Muhammad. Mimi nakubali 100% Muhammad alikuwa ni mwanadamu kama inavyosema Qur'ani sura ya 41 aya ya 6 kwamba Muhammad yeye bila shaka sema, bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi, isipokuwa kuna tofauti ya Muhammad na Pastor Dui hapa. Iko tofauti kubwa sana. Kuna tofauti ya Muhammad na Yusufu hapa, kwamba ameletewa wahi, ameletewa ufunuo, yeye ni nabii wa Mungu, tena hata mwisho wa mitume,
Kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
tena yeye ndiye sonko wa mitume, mtume wa mwisho.
Hiyo unatoa wapi?
Imagine, wallahi Allah amemfadhilisha sana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemweka juu ya mitume wote.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yeye ndiye nambari moja na ndiye wa mwisho. Ndio Biblia inasema, tazama wako wa mwisho watakaokuwa wa kwanza na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Hiyo iko wazi. Muhammad alikuwa wa mwisho, lakini atakuwa nambari moja. Sio mada, mada ni uungu wa Yesu. Yesu wapi wewe? Mchungaji amekanusha, amesema wewe si mtu, si mwanadamu. Wasemaje? 8:40 Yohana, andiko liko wazi kwa wasikilizaji. Kama uko na Biblia fungua. Nadhihirisha leo kwamba Yesu ni mwanadamu 100 kwa 100. Yesu anasema lakini sasa, 8:40, andiko na nukuu, ndivyo lilivyoandikwa katika Biblia. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Baba. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba yeye ni mtu. Tena Bwana Paulo ambaye wanamwamini kama mtume anaduga msumari kabisa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi, katika lugha ya kwetu mpatanishi ni muiguithania. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Alafu kabomoa hapa na Isaya 9:6 akamsingizia Yesu. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Inasema kwa maana mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Hivi Mungu ni mwanaume ama Mungu ni mwanamke? Qur'ani inasema Mungu hana mfano wa chochote shaka. Tena point to note, mchungaji amesema, unajua katika ile andiko Tomaso anamwambia, anamuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu, sawa? Alipomuona Yesu, sawa? Lakini ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 4:12, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu haonekani, hajaonwa. So hapa sijui Tomaso alikuwa kachanganyikiwa ama vipi. Tena katika hili jina Bwana, jina Bwana, Bwana iko na tafsiri mbili katika Biblia. Bwana small letter inamaanisha Bwana wa kawaida. Bwana capital letters inamaanisha Mungu. Leo nikipata pengine Bwana capital letter, Yesu ametajwa kwa jina la Bwana na itokee na capital letters, mimi leo si Muislamu. Maana Bwana Yesu ni kama Bwana ya Yusufu, Bwana ya mchungaji na Bwana ya Yahya.
Leo tuenda kanisa.
Pia nikimalizia 9:6 alisema kwamba huyu mtoto ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Mimi nadhani ningependa kabla hii kipindi tumalize, nipate andiko moja, Yesu ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele, ni mfalme wa amani na mshauri wa ajabu. Maana hizi sifa zote kulingana na elimu na ujuzi wangu wa comparative religion hazimuhusu Yesu na hakuna mahala zinathibitisha kwamba ni Yesu. Nashukuru Bwana Mwenyekiti.
Huyo ni Sheikh Yusuf Wambogo. Kwa point yake ni tatu. Ya kwanza, imani kama hiyo kwa mjibu wa Uislamu na imani yetu ni kufuru. Point yake ya kwanza. Point ya pili, Nabii Isa kwa imani yetu ni mtume, na yeye alisema mwenyewe, alitamka inni rasulullahi ilaykum. Point ya tatu, kaondoa zile hoja alizoziweka mchungaji. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mada tu. Mchungaji hapa ndui kafundisha, kaanzia kwenye kuamka
Mungu ameamka, alikuwa sijui amelala.
mtoto mwanaume, ndio hivyo, amekuja kwa mtoto, kwa mwanaume, alafu baadaye akakuja kwa Tomaso. Kwa hiyo hii yote ni mada. Hii ni mada, hii ni mada, hii ni mada. Tunaheshimu imani zote, japo sisi tunaona kama kufuru, matukano na nini, lakini tunaamini na kwa mjibu wa katiba ya nchi una ruhusa. Kama yeye seuze yeye, hata baniani wanaoabudu ng'ombe wana ruhusa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mada tu. Tutahitimishia hapa kwanza ni alafu tutakuja kwenye kukuru kakara. Nitaweka kanuni za kukuru kakara, na hapo itakuwa umetoa wapi, unahojiwa kuhusu andiko na kuulizwa swali lazima ujibu, na kama hakuna unaangalia kamera unasema hakuna andiko kama hiyo. Kwa hiyo hapa kwa mada nakitimisha hapa nikisema wabillahi tawfiq.
Wa kweli, yaani mwana wa yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Haleluya. Sasa ni kwamba huyu Yesu kumbe ndiye Mungu wa kweli na mwenye uzima wa milele. Ukitaka maandiko mengine nakuthibitishia.
Pole pole, huyu mwana.
Kwa hivyo na mwana na mwana.
Si Yesu ndiye ameitwa mwana kisha umekuwa ndiye Mungu. Huyo mwana
Kwa hivyo Yesu ndiye mwana na ndiye Mungu.
na ndiye Mungu wa kweli. Kwa mujibu wa Biblia imethibitisha hayo.
Imani ya kanisani.
Pole pole. Kwa hiyo hapa pole pole hapa mtumishi sasa amekuja na hii ni ushuhuda.
Pengine sasa ung'oe hii maandiko.
Kwa sababu hoja mimi naona sasa imeingia kwa sababu alipenda ulimwengu Mungu Yesu.
Akamtoa.
Akamtoa mwana Mungu Yesu.
Ndio maana nikasoma Waebrania kwamba kuna baba anayemtoa mwana.
Yaani hapa mimi nimezoea. Na kwa vile huyu ni mtu mzima na ni kiongozi wa kanisa, tusimbane sana. Nimezoea, unasikia imekuwa Yesu ndiye mwana na ndiye Mungu.
Kuna mwana na kuna baba.
Sasa hata tukiendelea zaidi utasikia ataitwa Simba. Ndio unasikia tena utasikia tukiendelea zaidi atakuwa tena mkate. Ndio kule kanisani tulikuwa tukisema ni wegaga motogoria lake Yesu ni mugate. Haya, wakikula asali ni Yesu.
Lakini kwa hiyo mchungaji amerudi katika ile ile. Kwa hiyo ametoa, anauliza swali, anaweka ushuhuda. Kwa sababu sasa ushuhuda Mungu polepole, Mungu Yesu.
Mwenyekiti sasa najua unaharibu mwenyekiti.
Amemtoa mwana Yesu.
Yesu.
Umesema kuna baba na aliyemtoa mwana.
Polepole. Kwa hiyo sasa mwanzo alikuwa anakuuliza swali au ungezunguka
Mwana huyo tuliyemfuata, tunapomfuata huyu mwana,
Angekuja hivyo.
ungekuwa short and clear. Kwa hiyo hii ndio swali ya Sheikh Yusuf. Sheikh Yusuf hii swali yake tunampa wacha kafikirie.
na imejibiwa. Na imejibiwa.
Naam.
Ashike msimamo mmoja kwa sababu hapa Waislamu sasa Waislamu unajua hatushiki imani mbili.
Naam.
Kwa hiyo Waislamu mjue mwana ndio ule, Mungu ndio yule, yule mtoto mmefunzwa ndio ule.
Amechanganya watu huko.
Kwa hiyo imani ya pasta bado mchungaji.
Wewe unaongea kama Muislamu ama kama chairman?
Hapana, muktadha pole pole.
Unaongea kama chairman ama kama Muislamu?
Muktadha watu hawajakuelewa pale. Muktadha wa maneno yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Sasa wewe sasa hivi hujafunza, umechanganya pole pole.
Aliyekuwa anasikiliza swali amejua limejibiwa kwamba kuna baba, kuna mwana aliyemtoa, na huyu mwana ni Mungu kwa kweli.
Umechanganya. Hatuzungumzii mwana. Hatuzungumzii mwana, tunazungumzia Mungu. Kumbe hakuna Mungu hapo na mwana. Amechanganya watu. Kwa hiyo tutakuja hii mada tutakuja kuirudia tena. Haya swali Sheikh Yusuf muulize mchungaji.
Si ananiuliza, wataka azidi kuniuliza?
Ni yeye aulize.
Mtumishi, swali yako kwa Sheikh Yusuf.
Aulize swali pande hii katika mada.
Oh, asante. Swali langu ni rahisi wala sitotoka kumsumbua sana. Kwanza nisomee kitabu cha Wakorintho wa pili 13 mstari wa kwanza. Ndio niweke swali langu. Wakorintho. Kama mwenyekiti.
Vizuri, swali lake latoka kwa Wakorintho.
Natoka kwa Wakorintho, nisomee mwenyekiti.
Lazima itoke kwa Korinto kwa sababu labda
Sasa ni swali najenga swali tu langu.
Wakorintho nayo
Wa pili 13:1 inasemaje?
13:1
Wakorintho wa pili 13:1. Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu.
Kweli?
Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa.
Asante. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila jambo litathibitishwa.
Naam.
Ndiposa nikatoa ushuhuda wa manabii kama watano, mitume wa Yesu kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Sasa nakuomba hivi, swali langu nataka unipatie mshahidi mwingine mmoja kando na Muhammad ambaye alizungumza katika Qur'ani akazungumza mambo yake kuhusu Yesu si sijui ni nabii gani huyu, kwamba ni kufuru. Sasa ushuhuda wa pili, angalia, unanipatia nabii mwingine mmoja,
Nabii aliyekataa Yesu kuwa Mungu.
nabii mwingine mmoja katika Biblia atakayesema Yesu si Mungu. Yaani andiko liseme Yesu si Mungu. Sasa katika Biblia ndio nikubali kwamba kuna ushuhuda wa watu wawili ili jambo likubalike.
Sasa katika Biblia
Umeelewa swali langu? Umeelewa swali langu?
kidogo.
nimekuelewa kabisa.
Asante.
Yeye anataka andiko kwa ushuhuda wa nabii mwingine katika Biblia aseme Yesu sio Mungu.
Nabii mwingine.
Na mimi nasema hivi, kwanza nifungulie 8:14 Yohana. Tunatembea, wewe umeitisha katika Biblia na jibu na Biblia. 8:14 Yohana.
Na ujibu swali langu
Atasoma.
Ndio hiyo najibu sasa.
Usinizungushe. Usiniambie sijui mwanadamu sijui nani.
Atasoma nane.
Soma andiko.
Anajua pale unakwenda bana. Mtumishi bana. Nane.
Sijakataa Yesu.
8:14 Yohana, soma andiko, umeuliza swali.
Linasema Yesu si Mungu
Soma wewe kwanza, soma andiko.
Yesu si?
Kwa mpole mtumishi.
Soma andiko kwanza.
Hataki kuwa
Wajua ambao unamjua ni mjanja mjanja.
Mimi nitakujibu short and clear.
Haya, asante. 8 14 inasema hivi, nakusomea vizuri tena tena kwa taratibu.
8:14 Yohana. Wewe umeomba ushahidi kutoka kwa Paulo wa Korintho. Sikiliza sasa mwenyewe kigogo mwenyewe.
Yesu akajibu akamwambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli.
Ehe. Ehe.